Mahali sasa tulifanya hii kitendo, kuna CCTV nazo zilituuzanga. Tumefaulu kwenda mpaka na ndozi, mainjini za gari tumeziweka kwa mikoko zote, lakini sasa shida ni CCTV imetushikanisha na hatujui, na ni usiku kuna giza. Sasa tukiwa tunatembea tunasikia sasa ma CID nyuma na gari yao inakuja, ndio hiyo tunadhani ni gari ya kawaida, kufika ni CID, ni ile Defender. Ai, sasa ni hapo shimameni hapo mama mkufe. Sasa ile story ya kusimama mimi nisikie nini? Ingiza kwa pombe, uko mambo mingi, hata kwa umalaya unajiingiza na wanawake. Hiyo sasa inakuwa hata ile pesa unapata ina benefit na wanawake ndio wana benefit juu ni wameendelea maisha mingi. Ile pati kubwa ya pesa yako umesia na wao ni wameendelea sana. So ilibidi tu nikae hivyo na nifikirie mpaka wa leo sasa ndio nasemanga life ilienda hivyo mpaka wa leo sasa nikakuja kujirudia niachane na hizi vitu juu zinani control life yangu inaenda hivyo, na bado sioni hata nikitoka mahali nilianzia life nikijijua hata sijawahi toka na move this hivi narudi nyuma zaidi ya mahali nilikuwa. Juu hii pesa ni pesa ambayo imelaaniwa, si pesa ya maana.
Karibu kwenye Tales by Titus 254. Hadithi haziishi, hadithi zinaanza. Make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment na kisha baadaye umeshare show iweze kuwafikia vijana wengi kule mitaa ya mabanda na hadi kule nje. Leo hii tuko na jamaa ako tayari kutuhadithia jinsi madawa yalivyomharibu hadi mahali alipo kwa sasa, maisha yake yalivyo, lakini ni mtu ambaye amereform, ni mtu ambaye amekuwa gerezani na amereform na ako tayari kuweza kufunza vijana kwamba crime haiwezi na madawa haidai pia. Make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare show iweze kuwafikia vijana wengi kule mitaa ya mabanda na hadi kule nje. Karibu.
Kwa majina ni Abdulaziz, nimetoka wilaya ya Meru, nimelelewa huko, nimesomea huko. Nilikuwa nimesoma kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na nilikuwa nasoma na somo yangu ilikuwa na shida sana. Nililelewa na wazazi ambao hawajiwezi vile, lakini kwa life nilijikaza tu hivyo nikivumilia. Nikasoma darasa la kwanza, nikasoma, nikasoma, nikasoma hivyo mpaka darasa la nne. Kuna mahali ilifika masomo yangu ikakuwa na shida. Shida yangu ni kuwa ni fees, sikuwa na ile uwezo ya kulipiwa fee. Sasa ikabidi nianze kuhustle ili maisha yangu yaendelee vizuri. Nikaingilia mambo ya kulima, kulimia watu. Nikiwa mdogo hivyo tu, niko shule na bado ninakosa karo, ninaenda kutafuta kazi ya kufanya. Sasa ile maisha inaendelea hivyo sasa, saa zingine nakosa kibarua, nalala hata bila kitu juu mzazi hana uwezo. Nilikuwa nalelewa na mzazi wangu ambaye ni nyanya yangu, alafu yaani mamangu na nyanya yangu, both of them. So mimi vile nilikaa hivyo nikaona hii maisha inaenda hivyo, acha nijikaze tu na hii niajiriwe tu juu maisha imekuwa ngumu mpaka wazazi wanipe ile kitu nataka nikienda shule. Sasa ikabidi nifikirie sasa mambo yangu juu sasa hata masomo inakuwa ni shida kusoma. Sasa ile maisha ilifika mahali hivi, kuna nyanyangu mmoja ambaye ameolewa karibu na nyumbani. Hiyo ndiye alinisaidia tu angalau nisome nimalize class 8, nisipotelee tu huku chini. Nijua hata venye naweza enda nifanye kazi, at least masomo kidogo ya hiki si mbaya kuliko kukosa kumaliza. So hapo bado kabla sijamaliza nikakutana na marafiki nikiwa hapo class 5 6, nikakuwa na marafiki sasa. Marafiki wale nao tuko na wao wanipea advice mzuri. Ile advice wananipea ni ya kuvuta bangi, kuenda kuibia watu. Tukiwa wadogo tunaingia duka la mtu tunavunja, tunatafuta vile tunaweza ingia nyumba ya mtu tutafute kitu angao tunaweza uza tukule. Sasa tukaanza hata kutumia madawa hivyo tu, bangi, tundawa twa kumeza, utu Cosmos. Sasa mahali ilifika nikajigawanisha na hao watu, nikakaa peke yangu, nikaanza sasa kuona hao watu watafanya niende jela, na nasikianga maisha ya jela ni ngumu sana, lakini nikaanza kufikiria Wazazi nao mahali ingine hata kukula ni shida juu wenyewe nyanya hana kazi anafanya, ni ile tu anajaribu afanye biashara yake ya nyumbani apate kitu ya kukula. Maindi zangu zikabadilika nikiwa hapo tu, ile tu nafikirianga kama mwanaume, lakini nilikuwa mdogo hiyo sasa miaka 13, 14. Nikakaa hapo nikaona, ai, maisha yangu inakuwa hivi na vile najikaza nisome, mimi najiamini masomo ndio kila kitu, na nilikuwa nasoma na bidii. Nilikuwa mtu nasikia masomo kwa shule. Lakini mahali ilifika sasa ile masomo ikakuwa naona haina maana kwangu juu sina fee, sina nguo mzuri naenda nayo shule. Naangalia wenzangu wako sawa lakini mi siko sawa, naanza kujidharau. Sasa ile mafikiri yangu ilifika hapo nikaona acha niende niajiriwe hata kama ni houseboy niweze kufanya kazi. Sasa ile mafikiri yangu nikiwa hapo tu inaniambia hapana, saa ingine unaweza enda kwa shosho zako wakusaidia hata kama ni kitu ya kukula. Natafuta mbinu yoyote juu sasa ni mimi mkubwa na hao wengine ni wadogo, sasa inabidi hao wadogo wasome, mimi niwashughulikie. Sasa mimi navuta tunda watu wangu na kuwa na kampani hizo, tusikosi kwenda kuwatembelea, lakini saa ingine na avoid juu najua story yao hainifurahishi, lakini tunafanya vitu zingine juu si kupenda. Hata ile kitu tu unakosea kukula, inabidi uchangamke vitu zingine hata upendi kufanya, lakini maisha inaendelea tu pole pole hivyo. Nikapata msamaria mwema, ni jirani yetu hapo, akatusaidia akasema mi nitasoma juu masomo niko sawa, lakini siwezi potele juu huko sasa kwa nyanyangu tulikuwa tumeongea na yeye, nimeona huko na mahali ninaenda shule ni mbali, wakabidi tu ni change niseme mimi maneno ya masomo acha ikae huko. Lakini ile msamaria mwema aliniongelesha tu akaniambia rudi shule, mi nitakugharamia kila kitu, hata ukitaka kulala ukuje kwangu, naweza kuwa na mahali ya kukupea ulale, uwe unaenda shule. Sasa nikakaa nikafikiria yenyewe naweza soma nimalize angalau masomo hii ya chini huku class 8, hata kama high school sitaweza, hiyo ingine nitabahatisha tu na mambo ingine. Lakini tu ile hali yangu nikasoma tu pole pole, nikasikia vile mambo ya maneiba tu anase, nikaamua acha nijiunge na shule kuliko hii maneno ya kuendanga kibarua tu, nimalize niende kosi nikiwa na mtu masomo kidogo tunaweza nisaidi. Lakini hapo sasa mahali kabla sijamaliza class 8 nilifika class 7, nilikuwa na shida sana hapo, ndio nilianza kufikiria sana, nikakuwa naona vitu mingi sasa, nikaanza kujifanya sasa mimi siwezi kuwa na yani na hii maisha ya kukaa huku, nifikirie nitoke niende mbali, hata kama ni mbali na nyumbani, hii maisha imekuwa ngumu sasa. Nikafikiria kaona naweza enda place inaitwa Maua, huko ni karibu na nyumbani, huko naweza enda kwa watu wetu, angalau niwaambie vile naweza fanya, hata kama ni kosi wanipeleke, naweza soma kosi juu masomo hii mi naona inasoma na shida, siwezi maliza. Sasa ile masomo nasoma si ni masomo ya kwenda sasa polytechnic. Sasa hii masomo nayo inabidi sasa ni kuwe na tusi zangu za kazi na kila kitu, juu huko unaweza enda na mbao unajitengenezea kiti, urudi na kitu fulani uuze. So hiyo masomo niliona ni beta kuliko hii ya kuajiriwa, kitu unajifanyia unaweza fanya na unajigawia masaa yake ya kufanya. Hapo nika fulani hiyo, lakini bado ile design nakaa sifikiri vizuri juu yani pesa kupata ni ngumu, inabidi tu nikitoka shule naingia naanza kujiunga na kikosi ya watu wabaya, yani watu wanafanya vitu mbaya, yani wakora. Sasa nikaanza kukua na hiyo ndamu inakuwa tu mbaya kujiunga na hii kikundi. Sasa ile siku ilifika sasa masomo ikafika hata hii ya nini ya polytechnic hainibambi sana juu sina do na shule inabidi unaenda na umejisapoti mahali in case usiku unaombaomba kila kitu, kila mtu unaomba, yaani juu hauna kitu, unajua unaweza fikiria vitu mingi sana juu unaona ni kama hii maisha unajiforce kufanya vitu ambayo ufikii. Kukaa hapo sasa, hiyo maisha nayo ikakuwa ni ngumu.
Hiyo maisha ya kukaa bila pesa na nasoma na naenda shule daily, hiyo si, nikaona hiyo haileti bidii. Acha kwanza nikatafute pesa mi, acha ni najua bado navuta bangi, lakini hakuna mtu anajua. Najificha, naenda navuta bangi na nakaa tu niko sawa, lakini hata wazazi hawezi kuambia navuta juu hawajawahi nikuta, lakini wanaonanga vile vitu nafanya nafanya different. Lakini tu nasema juu bado niko sawa, wacha ning'ang'ane na hii maisha niajiriwe tu. Kenda nikaajiriwa mahali hivi kulinda boma ya mtu. Boma ya kwanza kulikuwa nimeajiriwa ni ng'ombe na kulinda mambuzi hapo, kuku. Sasa nikaona hii ni sawa, naweza fanya hii, si ngumu sana. Na bado ile masaa nafanya naweza fanya na niende mambo zingi juu kai hapo tu kila saa unafanya hii, unafanyia tu masaa unaendaenda mambo zingine. So nikaona hii sasa iko sawa, nitakuwa nafanya fanya naepa naenda kuvuta bangi na najiunga na kikosi hizo mbaya. Sasa tunafanya uhalifu huko, narudi tena. Sasa mimi ile kitu ilikuwa nanipea sasa morale ni ile vitu nimevuta sasa, sikuwa nafanya juu nikutaka, ni hiyo kitu inanionyesha hii mambo iko sawa na niko na watu wengine wananipea vitu mpaka unasikia yenyewe hii life, hii si life ya kawaida. Juu unakaa umestruggle sana zile vitu unafanya, unachoka umefikiria umechoka sana kwa life. Sasa mimi ndio nikakaa hivi nikaona ai, hii kazi bado nafanya na naenda hii, kwani itakuwa sasa hapa itakuwa tutakosana na mwenye juu naenda na misi mpaka kurudi juu ile vitu nimetumia natumia nasikia hata siwezi rudi kufanya kazi. Sasa ile maisha nilipitia hiyo maisha nikakua hivyo mpaka nikafanya kazi hiyo ikamalizika miezi 6, nikafuta hiyo kazi. Nikaanza sasa kuona afadhali nikuwe gaidi. Sasa hii maneno ya kukaa kuajiriwa si maneno mzuri. Sasa ile nilijiavoid sasa, nikaingiana na hii maneno ya kuajiriwa, nikaona hii maneno si mzuri kuliko kukaanga mnateseka hapo na hakuna kitu unapata ya maana. Unaajiriwa pesa ambayo haiwezi saidia hata kufanya kitu juu unaajiriwa tu ngiri kama 6 na niyo maneno ya kitambo kidogo. Unagawia hiyo pesa hata iwezi fanya kitu. Ukiambia sasa mtu akusaidia hata mfanye kitu ambaye mnaweza saidiana, hakuna mtu anakusikia wa mboma. Mtu yoyote anakulenga, anakuonyesha wewe unavuta bangi, uko na hii na hii, unafanya hivi. Sasa wewe huwezi fanya vitu zako juu unatumia vitu ambayo si mzuri kwa akili, unaona? Ndio nikasema sasa juu yenyewe nyinyi watu hata hamnielewi, sasa hamtaki kunielewa ama kunisaidia. Mimi nikajiunga na mambo zangu tu pole pole, nikaingilia hizi maugaidi pole pole, lakini sasa si ile naenda ati naiba vitu za maana, ni unaiba tu pesa za kwenda kujifurahisha na maneno za mandawa tu peke yake, mandawa hata kitu huwezi nunua. Hiyo ndio sasa nikafika mahali nikafikiria sasa nikaona hii mambo ya huku sasa, acha nihamahame mimi niende mbali na watu wa nyumbani karibu. Juu sasa tunakaa hivi, tunakaa kuchunguzana kila kitu, wanakuchunguza ni nini unafanyanga, unakula wapi, unalala aje. Sasa hiyo maneno ndio ilifanya nijitoe karibu na nyumbani kabisa, nikakasirika na mimi sasa nikaenda mbali, nikakaa huko bila sasa kusumbuana na mtu yoyote ya nyumbani. Ndio life yangu ikaanza kurudi sasa. Design hata vile nakaa hivi naona mimi si wa hiyo familia, mimi sifai kukua hapo, mimi wacha nijitenge peke yangu. Nikaenda sasa nikakuwa mwizi sasa, nikaingiwa na hiyo sasa akili ya kuiba sasa, zile vitu natumia zinanionyesha kuiba tu. Siwezi fanya kazi ati niajiriwe hata tena na mtu ama mtu anitrust. Sasa napitia mahali mimi nasikia tu majina zangu vile naongelewa huko nimeharibika, lakini ikabidi tu nitulie tu na nikasema mambo ya Mungu ni ya Mungu, hakuna mwenye anaweza nijudge, hakuna mwenye amewahi niona nikivuta hizi bangi, nikitumia hizi mandawa. Hajawahi nishika na wizi, lakini nilikuwa naiba nikijifanyanga mtu mzuri, lakini last year nilikuja kushikwa, nikajulishwa, nikiwa tu hivyo hivyo nikaambiwa wizi, nikasamehewa tu juu ni vitu za nyumbani nimechukua. Wacha nijitambulishe sasa vile Nafanyanga, kwa nini unakufanya hivi na hivi? Sasa nikamwambia mimi, unajua ile kitu inanifanya mimi ni ndawa natumia, na zile ndawa natumia si ndawa za pesa kidogo, nikipata hata ngiri 10 nakula siku moja. Sasa wakajua huyu mtu amejitupa sana juu zile vitu anatumia hata huwezi fikiria. Ni juu nilikuwa najitumia nikijificha, sikuwa nataka mtu yoyote anotice hata kama ni nani, lakini sasa ni marafiki wa mbali, mahali nanunua, naenda najificha kwa kichaka na kulia huko peke yangu. Sasa hizi ndio sasa nilikuwa naenda kufanya mbali mbali na mahali sasa nimekaa, siwezi iba mahali nimezali.
Ni dawa kama gani hizo?
Sasa nilikuwa natumia Negatelo, kuna zingine zilikuwa naitwa nini Cosmos, lakini si hizi za kisasa, hizi za saa hii zile zinatumika saa hii hazina zile vitu zilikuwa, stimu zilikuwa juu sana za kitambo. Saa hii zimekuwa na stimu kidogo, ulikuwa unatumia hata mbili unakaa hata siku 3 ukiwa unasikia uko sawa, unafanya vitu bila kujali. Sasa hiyo mind ndio nilikuwa natumia sana mimi. Sasa nikikula vitu hiyo siku nikashikwa na wazazi, sikuwa najijua juu naibia wazazi mchana na wako hapo na wanaona mimi wanioni. Sasa hiyo ndio ilikuwa mbaya juu mimi macho sikuwa naona naonekana. Nilikuwa najifanya sasa mimi hakuna mtu natambua na tena naona nimejificha sana. Lakini sasa last minute nilishikwa kama tu nimebeba hata ile kitu nimebeba sioni ni kitu ya nyumbani, naona hata mimi naenda kufanya vitu zangu tu hivi hivi juu ni ndawa zinanionyesha si mimi, lakini tu ile kujificha, unajua ilijulikana once. Sasa hiyo ndio nikajulikana hiyo siku zile vitu nakulaga juu niliwaambia ukweli, juu niliona hata watanipeleka jela na wananiambia niseme ama watu wanipeleke jela. Sasa ilibidi nijitolee tu na roho yangu, nikawaambia vile mambo iko. Wakaniambia tutakusamea na wewe sasa lazima tutakuchapa. Hapo alinipiga ile andabu, akanipea andabu. Nakumbukanga juu ya kuuza vitu za nyumbani. Nilikuwa nimeuza makuku hapo, natoa vitu za mzee, mambao, mabati, zile nilikuwa nimenunua zangu nikiuzaga. Juu naona hata nafaa niuze vitu zote niende, mi sifai kukaa hapo. Mimi nimeona hiyo nyumba haiwezi, yaani hatuwezi lala hapo tukua pamoja juu naona hapo maisha yenye nakaa hiyo maisha haifai. Mi najifananisha na marafiki wangu wale tunakaa na wao na ni marafiki wamegrow na utajiri wengi wao. Sasa mi najiweka kwa level ya watu wengine, sikuwa nimefika hiyo level. Na hiyo ndio iliniharibia life yangu vile nilianza tu hivyo kujiunga na bad company, iliniaibisha sana juu last minute nilijihurumia nikiwa jela sasa, na last hiyo nilikuwa nimeshikwa na vitu mingi kuliko hizo na ni za mbali. Sasa unaona ndawa ni kitu mbaya kwa maisha, ndio ninasema mimi nilitumia hizi vitu within 6 good years, na nilitumia hivyo, nilitumia nikifanyanga ukora, na ndizo zinanifanya nipate nguvu ya kuibia watu. Naweza ingia ni uniajirie nifanye kitu inaitangwa, yaani naweza ingia hapo, wewe umepea kazi uone ni mtu mzuri umepea, niko na ile akili yangu niko nao. Nilikuwa nimeambiangu ukipata sabuni unaweza itoanisha photocopy na funguo hivi, unaweza ipiga hivi, unatoa ile unaenda unapeleka mahali unatolewa. Sasa hiyo ndio nilikuwa nafanyanga. Kuna best yangu alikuwa naundanga vifuli nini, alikuwa ananifanyianga hii kitu, nilikuwa naenda sasa nikiajiriwa, naona hiyo ndio deal mzuri, wacha kwanza nifanyafanye kazi, nikifanyanga sabe yangu vile kunakaa, ni nini ya maana naweza chukua, inaweza nifaidisha nini nini, juu nilikuwa napiga hesabu yangu mimi, naweza piga hesabu ninunua hata gari. Ni ndawa pia zinanichanganya juu dawa zinakuonyesha tu jobu ukipata jobu ni kama utapata kila siku hizi jobu, yani unaona ni daily daily tu, huwezi ona kama leo unaweza fanya na kesho ukose. Nilikuwa nafanyanga nikijua hii ni kazi ya daily na ndio nitakula na ndio kila kitu yangu, starehe zote ni hapo tu, na lazima nilikuwa napiga leo nitafanya hivi na hivi, na nikikosa hiyo sitalala na amani. Sasa nilikuwa nakula ndawa, naingia mahali hivi, umeniajiri nimefanya hivi na hivi, napiga hesabu ya ile kitu iko rada hapo hiyo area. Sasa nafanya deal yangu na mtu wa nje huko, nampigia simu Ama natafuta vile naweza mpata. So inakuwa ni deal tunachapa na mtu wa hiyo area juu mimi sijulikani, wewe ndio unajulikana na kutafuta na nitakaa within, nitakusoma kama we ni mtu mzuri unaweza nipeleka hivi juu siwezi kupea hiyo story kama sikujui vile unakaa. Sasa ilikuwa na kusoma kwanza na kujua vile uko ili nakupea deal yenyewe juu siwezi peke yangu na sikuwa nafanya peke yangu. Hii ni deal unafanya na mtu ili usikuwe kufanya kitu ambaye naweza miss. So nilikuwa nafanya nikijua hii area vile tutaenda, zile njia natumia na venye tuko na vile tumejipanga, hakuna mtu anaweza ona ile kitu tumebeba. Unaona, hata kama iko ni kitu kubwa, lakini tutasave vile tutaiwe isijulikane, itoke within the area tu mahali tume juu. Hata kama ni nyumba, mwezi beba vitu za nyumba, mtachagua ile kitu ya maana juu mtaki kuadhirisha sana, ni ile tu ya kukula vitu zetu tumalize siku juu hatukuwa tunapiga hesabu ya maana sana. Mimi mahesabu yangu ni kule ndawa zangu nishibe na ni kuwe, yaani hata sijielewi mind zangu na binadamu wa kawaida ndiko different sana. Nilikuwa different vile nafikiria huwezi fikiria. So nilikuwa nakaa nawe na kusoma psychology hivi, najua vile unakaa vile unafanya. Juu mimi nilikuwa nakaa ni kama kipawa nimepewa, yaani na kusoma vile na nakuona direct vile unanipangia ama vile umepanga mambo yako, naona tu kwa akili yenyewe kila kitu iko sawa. So ilikuwa nakaa hivi napiga hesabu yangu, nikifanya kio blunder na ama naenda area ingine, siwezi rudi hiyo area tena. Nikifanya raundi ya kwanza ya pili najitoa, juu najua hapo sasa itakuwa ngori. So najitoa naenda mbali. Mi nilikuwa naenda nikilalaga hata kwa barabara, hakuna area singelala, bora niko na pesa. Nilikuwa naingia mahali najiburudisha, niko majaba zangu, niko kila kitu hapo, na naweza lala hapo tukiongea mpaka asubuhi na niende shughuli zingine. So life nimeenda hivyo nikapitia hivyo, nimestruggle, lakini nilikuja kurealize kitu moja, naiba pesa, hizi pesa sioni kitu nafanya, yani napitia mambo mingi sana na hii pesa nafanya nazo, nafanya vitu zingine hata nashindwa. Nilikuwa na ngiri zate lakini sioni kitu after 3 days, hata nashindwa ai mpaka najitafuta kwa manguo, naona ni kama sikumaliza hii pesa na iliishaga, lakini juu ile vitu nimetumia naona tu mambo yote iko hivyo, ndio nilikuwa nakaa mpaka najichanganya tu, niko na pesa lakini naweza ziweka mahali nisahau, mimi nitafute vitu sana. Sasa nilikuwa nakula vitu zangu zinanikalia sana juu nilikuwa nataka mimi nisikae hivyo kama niko sober. Nikikaa sober hivyo mimi hata nilikuwa naona mimi hata sifai kukua karibu na mtu, kuongea siwezi, utaona kama mi siongea, lakini ni ile kitu sasa imeshuka sasa inanionyesha mi niko kama mtu hivi hivi, si hata sijielewi. So ndio nikaendelea hivyo nikijifikiriaga nikijifikiriaga. Lakini kuna siku nilienda mahali nikaibia watu, niko peke yangu, nikaona naweza ingia hii boma hata sijui, niko mimi solo, ndawa zinanionyesha mimi na mimi naibia watu. Sasa naona huku ni kama watu walihama na wakaenda, wacha niingie huku, naweza pata hata vitu naweza uza huku, niende nifanye kazi kidogo huko, kama ni hata kuuza tu vitu. Sasa inanionyesha nibadilishe, naanza kuuza huko kwa barabara, hata tu vitu twangu tu, vitambaa hizi za kuclean ma signboard. Sasa hizi vitu nilikuwa nafikiria sana hizo vitu, lakini mahali ilifika hivyo nakula ndawa nalala sana, hata saa zingine nikipata hiyo do nalalisha, sifanyi hiyo. Sasa nafikiria vitu na sifanyi, lakini kitu moja ilinibamba siku moja niliendanga hivyo nikakaa mahali tukaongea tu tukiwa tumekula vitu zetu tunaadvisiana, lakini nikakuja kuona yenyewe kuna kitu moja msee aliongea hapo nikamuelewa. Aliongea kitu moja, hii life hata hizi vitu tumezoea kufika na hii mikono yetu zingine zimelaaniwa, hata haziwezi saidia mtu. Na nikalizo ni yenyewe akaniambia, ni aje umenyamaza? Nikamwambia mi nilikuwa na, unajua kuna kitu bado wanaume ni kuongea na kusaidiana, hatuwezi saidiana bila kuongea vitu za kumake life. Unajua life ni kubadilika, lazima ubadilishe na lugha ya msee mwingine anaweza kupea tu Kawadi kamoja lakini kakubadilishe maisha yako yote. Sasa usiignore hata vile mtu anakuambia. Sasa nilikuwa nakaa na wasee bado nikiwasikizanga, lakini roho yangu inapenda ndawa sana. Ningekosa ndawa singekaa hata mimi. Nilikuwa nakaa design kama ni kurogwa, lakini nikakuja kuona pia hata watu wa nyumbani si wazuri, wanaweza kutumia vitu zingine zikuhangaishange kwa roho na si kawaida. Wewe unaonanga wewe ni mbaya, lakini ubaya ni ya kutumwa. Nimetumiwa mambo zingine hata siwezi hata mi nikakaa hivi nikashindwa, ai, mi nafanya vitu zangu nikijiweka huku naweza succeed kwa life, lakini najikuta bado napata na narudi nyuma zaidi ya vile hata nilikuwa. Nikimaliza namaliza pamoja na mambo yangu yote ya sasa nashindwa, hii si kawaida ya life kukaa hivyo. Nikakaa sasa ndio nikajanjaruka pole pole, ile kamoja kamoja hivyo, najua naendelea nikijua hivyo, nijue enyewe hii life imekuwa ngumu sana, hata hizi ndawa hazisaidii za wengine. So ni ile siku sasa nilienda nikakaa mahali na wasee hivi sasa, hiyo siku nasema ndio nilikaa hivyo peke yangu, nikaanza kufikiria hata kutembea na watu si poa. Wacha nijikaze peke yangu nione kama naweza jigeuza kivyangu bila kugeuzwa na mtu. Si lazima nibadilishwe na mtu, mi naweza jibadilisha. Hizi ndawa napunguza kidogo juu naona sasa zinaweza nipeleka hata kaburi. Na skuli nakaa hivi tu nasikia kukunywa chai peke yake, chai chai, hata kukula yani nakula nasikia nimeshiba hata niwe na njaa, lakini kumeza ni shida. Na ni hizi ndawa zimenizoea sasa, juu na mix ndawa mingi, niko Chavis, niko na hizi mabangi, niko mgoka, niko pombe, niko ndawa zingine hata hazina maana, hata unashindwa. Nilikuwa nakula kila kitu inakuliwa, bora ni afford kununua ama nifikie ama nipewe na best awe nayo anisaidie, yaani marafiki tunasaidiana madrugs. So nikaona sasa hiyo kitu inakuja kuniangamiza nikikosa kureduce vile naona mabest wangu wanaenda wakipunguzaga na wengine nasikia alikula hii kitu ikamkula. Sasa nikaanza kufikiria yenyewe bado ndawa si poa, na ndio inaniingiza kwa crime, inanifanya nifikirie vitu mingi na sitosheki na yenye napata, hata sioni ni kitu. Lakini nikakuja kurealize ndawa, ukiwa unatumia ndawa huwezi kuwa na pesa mingi, unaona ni mingi, utaonanga ni kidogo juu ya ile maisha unataka iko juu kuliko hiyo pesa. So nilikuwa napiga hesabu naona yenyewe hapo mahali nilifika, nikaanza kujiwaza kivyangu, nikaona sasa hii life nimefanya vitu mingi na napitia mambo mingi na siku moja nafanya vitu mingi sana. So ndio nikakaa hivi nikaona exactly hii maneno sifai sasa kufanya tena, hii inafaa nifikirie, nitakuwa na kula jaba napunguza hizi madre zingine zote, sasa nione kama nitajipanga kwa life. Mpaka unanunua nguo mzuri, lakini kufua inakuwa ni shida, unatoa unanunua zingine unatupa hizo, yani unapitia, yani dawa inakuwa ni stress, inakuweka weakness ya mwili kufanya vitu zingine inakuwa ni, lakini kwenda kuiba inakupea morale, lakini kufanya vitu zako hata kuoga inakuwa wewe unaoga na unaweka zile nguo hata hujafua zile tu, ama unanunua nguo mpya na unavaa na unaenda tu juu unasema mwili ni yako, hakuna mwenye anashughulika na mambo ya. So nilikuwa nakaa hivi sasa, hiyo wakati nikaanza kujirudia hivyo, nikaanza kuona mimi watu wangu wenye tumekaa nao wamekuwa mbali sana na mimi, na wamegrow, wamefanya vitu zao mingi sana, na wamekuwa na mambo zao za heshima, lakini mi mbona niko hivi na mi ndio mkubwa hata wengine, nimekuwa na akili mzuri kuwaliko. Saa ingine nilikuwa naona naweza kuwa mtu wa special kuliko wao, lakini nilikuja kupiga hesabu nikaona kwa life usiwe na mambo mingi unajiwekelea yote huwezi fanya at once, lazima uchague moja moja ili ujue kuendelea na hii life. Usikuwe mtu wa tamaa na kila kitu, unajicontrol mwenyewe, unataka kufanya hivi na hivi ili ukuwe mtu wa maana hii dunia. Ndio nikaanza kujifikiria kama mtu sasa amekomaa, ile miaka nilifikisha, nikaona yenyewe hiyo miaka inafaa nianze kukuwa na akili ya maana. Sasa ndio nikafikiria hata wenzangu wameoana, mimi sijaoana, na mbona niko hivi? Ai, sasa nikaona hapana, acha kwanza Hii si mashindano, kuona si mashindano, lakini nafikiria mbona wewe wako mbele yangu na mimi nilikuwa naona niko mtu wa maana kuliko wengi. Sasa nikafikiria, nikasema hata naweza ajiri yangu tena, mimi niko na akili, naweza ajiriwa kwa hoteli, ma restaurant nifanye juu sijasoma hata catering, but ile experience niko nayo naweza enda na hata kama ni kufanya cleaning naweza fanya, hata kama ni sink huko naweza osha vyombo, yaani nichague kazi. Nilikuwa napenda hoteli sana, ama hizi makazi za grocery hivi, nilikuwa na mwanga hizo ndizo naweza fanya juu naona ni hizi ya kwangu kufa. So nikafikiria yenyewe hii maneno ya kuibia, nimeiba mpaka nyumbani vitu za mzazi akanisamea kwenda jela. Ndio hiyo sasa nimeanza kuhangaisha watu, wananiajiri na wafanyia mabaya na naenda zangu. Sasa nikaona pia laana ya watu ni mbaya, hii mdomo za watu hazikuangi zimebarikiwa kila mdomo. Wacha sasa nianze nisafishe jina yangu ikuwe clean, juu hata mimi kila mahali naenda sikai na amani, juu nimeharibu mpaka unaona mahali unaweza enda urelax, wewe una relax na uoga juu zile vitu umefanya hata kwa roho yako tu inakushuku hii area ni kama wanajua hata kama wajui. So ilikuwa nakaa hivi juu maisha ya jela ile nilikaa jela, niliona ni maisha mbaya na ni maisha ya watu wengine hata watambulikani kwa ulimwengu hii dunia, hata wanakuanga wamehesabiwa watu wabaya sana, hata huwezi waweka klasi ya binadamu wa kawaida. Jela ukiingia we ni mtu mbaya. Na zile maisha nilifanya jela, mimi nilifanya maisha yangu ya kusurvive jela na kukuwa mtu huko mtiifu, unafanyia serikali kazi. Kuna kazi mingi sana huko, unaweza soma kitu, unaweza kuwa mwanafunzi, unaweza kuwa pasta.